Majina naitwa Pastor Dominic, kwa jina maarufu watu wananifahamu kwa jina la Nabii Kiboko ya Wachawi. Sababu ya msingi ambayo imenifanya kufika hapa zinaweza zikawa tatu au nne, lakini ya kwanza nirudie nyuma kidogo. Mimi nimekaa Segerea karibu mwezi mzima. Nakumbuka mwaka 2015 kama sikosei, nilikuwa mahabusu ya Segerea. Kwa hiyo mazingira ya Segerea nayafahamu na mazingira ya gerezani nayafahamu. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, nichukue pia nafasi kupongeza magereza yetu yaliyopo Tanzania. Najua sisi wengine tumewahi kuwa kwenye baadhi ya magereza katika nchi mbalimbali, lakini ukilinganisha, nikijaribu kulinganisha magereza, mfano magereza ya kwetu Kongo ukiyalinganisha na magereza yaliyoko Tanzania ni vitu viwili tofauti. Watanzania wanajitahidi, serikali ya Tanzania imejitahidi sana. Mimi nakumbuka 2015 niliingia Segerea nikiwa nina kilo 40, nilitoka na kilo 60 70. Kwa hiyo yes, hii nazungumza ukweli. Serikali ya Tanzania lakini pamoja na viongozi wenyewe wanaosimamia magereza wamejitahidi kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa tuna mahali pazuri pa kulala, chakula ndio ulikuwa haulizi. Tulikuwa na mazingira fulani hivi ambayo yalikuwa yako mazuri. Ijapo gerezani sio mahali kila mtu anapopapenda, lakini natamani nigusie eneo moja. Wako watu wengi ambao walipita magereza. Gereza linaweza likawa kama sehemu ya safari ya mafanikio ya mtu ya kesho, ikiwa aliyeko gerezani atapachukulia hiyo sehemu kama sehemu ambayo ni muhimu, sehemu nyeti, sehemu ambayo anaweza kaitumia kwa ajili ya akitoka kesho anaweza kufanya kitu fulani. Tunakumbuka kama kina wazee wetu Mandela wamepita magerezani, kina Mwalimu Nyerere wamepita magerezani, lakini hata kwenye Biblia kuna watu kama kina Yusufu wamepita kwenye magerezani. So ninachoweza kukisema ni ina depend na we unayeingia gerezani unapatazama vipi gerezani. Ukiona ndo umeisha, ndo umefika, basi inakuwa imeisha kwako. Lakini ni changamoto, hakuna anayependa, hakuna anayepanga afike hapo. Ukishafika inakuwa ni kama boarding, kwa sababu gereza na boarding havitofautiani. Au wamefungwa hapa, wamewekwa hapa, wamefungiwa ndani, lakini wanafundishwa namna ambavyo wakitoka wanaweza wakawa raia bora, wanaweza wakafanikiwa kwenye maisha yao. Haina utofauti wowote na kile kinachoendelea kwenye shule za boarding. Boarding mtu amewekwa pale, anafundishwa nini cha kufanya, akitoka kule inategemeana na mtazamo wa we ambaye uko gerezani. Kuna kitu unaweza ukatoka nacho hapa na kesho bado ukawa ni raia mzuri, ukawa ni baba mzuri, ukawa ni mama bora ambao unaweza kuisaidia familia yako. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema. So mimi ni mtu ambaye nimejitahidi kuangalia shughuli za kiserikali, nini ambacho Tanzania inahitaji, nini ambacho serikali inahitaji. Yako makundi mbalimbali ambayo ni kama hayajapewa kipaumbele, ni kama yamesahaulika hasa katika jamii. Imeacha serikali peke yake ndio imekuwa ikijaribu kupambana kushoto na kulia, kujaribu kuyasaidia ya makundi. Lakini sisi ambao Mungu anatufanyia wepesi, unapata kidogo kushoto kulia, nimeona na mimi leo nikumbuke ndugu zetu ambao wako kwenye eneo la gereza hili la Segerea, kwa kwanza na viongozi wanaosimamia hili eneo. Hawa mimi kwangu ni walimu kwa namna yao, sio walimu kwa namna ya kushika chaki na kuvaa uniform za shule, lakini ni walimu. Wanafundisha watu kazi nyingi za kufanya, wanafundisha mtu kumbadilisha mtu tabia, sio jambo jepesi. Mimi niliingia hapa nikiwa mtukutu, lakini leo ni kiboko ya wachawi. Kwa unaweza ukaona nini ambacho gereza kwangu nimefanya. Kwa sababu toka nimetoka gerezani sijawahi kamatwa tena mahali popote, sijawahi fanya tena kitu chochote ambacho kingeliweza kunisababisha nikarudi tena. Kwa miongoni mwa vitu vimenifanya leo nimeweza kusimama hivi ni elimu pia ya gereza ilichangia mimi nikaweza kufika hapa. So kwa sababu ya mazingira, ninaomba Mungu awabariki, Mungu awabariki ndugu zetu ambao wako ndani. Ninajua kwa namna moja ama nyingine watakaopata uhuru Mungu atawasaidia. So mengine nafikiri ataeleza mkuu wa gereza na watu wengine. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Hamisi Lisu, mkuu wa gereza la mahabusu la Segerea. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya leo na kupata hii nafasi ya kuonana na Nabii Dominic. Kipekee kabisa tunashukuru kwa msaada aliotutolea kwa ajili ya hawa wanafunzi wetu walioko humu ndani. Tuna mahitaji mengi Na yeye mwenyewe amejieleza kwamba ameguswa na hii chote alicholeta kwetu sisi inapunguza changamoto mbalimbali tulizonazo. Kuna watu hawana ndugu wanaowatembelea, kuna sehemu ambazo sisi wenyewe kwa mahitaji yetu hatuyakidhi yote. Kwa hiyo haya yanapoletwa yanasaidia sehemu ile ambayo bajeti ya serikali inakuwa imepungua. Na pia tuna kwa upande wa wadau wengine ni sehemu ambayo kidogo baadhi wameisahau. Hii kuna wahitaji wengi na ni sehemu ya kuweza kuangaliwa kwa jicho la pili au la tatu kwa ajili ya kutoa misaada. Misaada inahitajika na ni mingi inayohitajika. Sasa tunasema kwa kila mtu anavyoweza kwa uwezo wake, tunawakaribisha, wanafuata utaratibu ambao umewekwa, basi na sisi tunawapokea. Kwa niaba sasa ya jamii nzima ya Gereza Segerea, nirudie tena kushukuru kwa hiki tulichokipata, na pia niahidi kwamba vyote vilivyopokelewa vitafika kwa walengwa. Kwa walengwa watavipata, na hata mkipata nafasi basi tutapita sehemu ndogo labda ya wanawake na nini tuweze kuwasalimia na kuondoka. Asanteni sana.
Naweza nikazungumza kuhusu siku ya wanawake. Kuwa mwanafunzi au kuwa mfungwa au mahabusu haiondoi wanawake wako. Yaani mwanamke ni maumbile. Kwa hiyo ile jinsia iko pale pale. Kama binadamu, kama mwanamke, tutaiadhimisha vilivyo siku hiyo, na tunashukuru kwa ujio wenu, tunafurahi. Kama alivyotangulia kusema mkuu, mahitaji tunaendelea kuwaomba wadau mje, kama mlivyotutembelea leo msichoke. Lakini kama wanawake kuna mahitaji pia. Serikali inajitahidi kadri inavyoweza, lakini wadau pia tunawaomba kadri mnavyoweza. Mkuu amekushasema kwamba watu wengi wanasahau magereza. Watu wengi wanakwenda kwa watoto yatima. Watu wengi wanatembelea vituo vya watoto, vituo vya wazee. Wanasahau kundi hili. Lakini kundi hili hata kwenye vitabu vya dini limetajwa kwamba ukimtembelea mfungwa utapata baraka. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha na tunawakaribisha pia. Tutaadhimisha siku ya wanawake duniani kwa wanawake walioko ndani kwa staili ambayo hatutavunja sheria, lakini maadhimisho hayo yapo na tunawakaribisha sana. Asanteni. Naitwa SP Hamida Musa Matimba, mkuu wa sehemu ya wanawake. Karibuni sana.